Ripoti ya kamati ya bunge iliyokuwa ikichunguza shambulizi la kigaidi la Westgate imefikishwa bungeni kwa mjadala. Ripoti hiyo yenye kurasa 74 imewalaumu maafisa wa polisi hasa kaunti ya Nairobi kwa kupuuzilia mbali onyo lililokuwa limetolewa siku chache tu kabla ya shambulizi hilo. Ripoti hiyo imependekeza ulegevu katika idara ya polisi ushughulikiwe na kwamba vitengo vya uhamiaji na vile vile usajili wa watu viwajibikie kuhatarisha usalama wa taifa. Ni katika msingi huu ambapo hii leo, mtazamaji, basi tunadadisi kwa undani ulegevu katika idara ya polisi.
We want to see people taken to court.
Laiti wangejulikana wahusika wa shambulizi la Likoni, ombi la Joho na Wakenya wengine lingepata jibu. Lakini zilivyo ishara, hata idara husika haionekani kujua wanaotafutwa ni kina nani, asili yao wala idadi yao kamili.
Two men stormed the church.
Three criminals rather entered into a church.
Msako ulipofanyika siku moja baada ya tukio hilo kushuhudiwa, ilitarajiwa kwamba kitendawili hiki kingeteguliwa na washukiwa kukamatwa. Jumla watu 59 walikamatwa katika eneo la Majengo Mpya na walitarajiwa kuwasaidia polisi katika uchunguzi.
We are sorting them out to know their details and eliminate the innocent ones, and then we remain with the suspects.
Lakini hii leo 49 wakafikishwa mahakamani, kosa lao kupatikana wakirandaranda ovyo mtaani humo. Dhamana waliopewa ni shilingi 1,000 na wote wakaachiliwa huru. Je, kukamatwa kwao kumekuwa na maana yoyote?
Leave no stone unturned.
Hali hii inaonekana kujirudia tena, kwani wakati wa msako wa polisi katika msikiti wa Musa hakuna la msingi lililopatikana, kwani msako huo uliambulia patupu baada ya kuachiliwa huru kwa washukiwa wote. Matukio kama haya ndio yameiacha idara hii ikimulikwa kutokana na jinsi wanashughulikia mambo kama haya, huku kila wakati wakionekana kushindwa kuyatuliza matarajio ya umma. Maji yalizidi unga wakati wa shambulizi la Westgate. Kwanza kuhusu idadi kamili ya magaidi waliokuwa wameliteka jumba hilo,
Number of suspected terrorists could have been between 10 and 15.
na maswali kuhusu moshi huu uliofuka katika eneo la kuegesha magari katika jumba hilo.
The smoke you are seeing from the building is as a result of the terrorists setting some mattress on fire.
Kisha tukio katika eneo la JKIA ambapo licha ya washukiwa wa ugaidi kufikishwa mahakamani na hata mmoja kuuawa, inspekta mkuu wa polisi alieleza Wakenya kwamba ni taa iliyokuwa imelipuka katika uwanja huo. Ni kwamba huwa wanawanyima Wakenya ukweli, ni kuchanganyikiwa au polisi pia huwa hawajui kinachoendelea.
Never treat the public as fools. They are intelligent people running their own lives.
Tangu wakati wa shambulizi la Westgate, taarifa ambazo huwa zinatolewa kwa mwananchi huwa ni zenye kukanganya. Haijulikani asikilizwe nani au aaminiwe nani. Kwenye mtandao wa Twitter, kila kitengo kina ukurasa wake na wakuu wa idara hii pia wana kurasa zao. Ni kurasa ambazo zinapaswa kuwafahamisha Wakenya, lakini mara kadhaa zimetumiwa kutoa taarifa kinzani.
Kiongea aseme hakuna shida na mwingine anasema iko shida, hapo tunaona kweli hatutaelekea mahali.
Mwingine akikaa kando, mwingine akae kando, hakuna vile tunaweza panga maneno ya security.
Haya yakijiri, ripoti ya kamati ya bunge kuhusu shambulizi la Westgate imefikishwa bungeni kwa mjadala. Imedhihirisha mapungufu hasa katika idara ya polisi inayolaumiwa kwa kupuuza onyo lililotolewa kabla ya shambulizi la Westgate kutokea. Zubeida Koome, KTN.